Linaendelea kongamano letu kwa kuichukua fursa nyingine mpaka saa 4:30, nikimkaribisha mwanaharakati Ustaz Hamza atasimama aliendeshe gurudumu letu mpaka saa 4:30, tuendelee na programu zetu. Jameni, tumsikilize.
Ujumbe wangu uje kwako baba yangu, ujumbe wangu uje kwako hapo mama yangu. Ninayo imani kwamba baada ya Ramadhani utakwenda katika mambo yasiyompendeza Mungu. Ninayo imani kwamba kina mama na kina dada ambaye leo mnatusikiliza ujumbe huu, Allah ni shahidi. Baada ya Ramadhani ulikuwa shura unavaa unapendeza, baada ya Ramadhani unarudi katika maisha yako yale yale. Mpenda mziki anaenda kubadilisha simu aliyokuwa nayo, kaswida, mawaidha yote utatoa, unaenda kuweka miziki. Tutawaona watoto wa Kiislamu blake, tutawaona watoto wa Kiislamu tayari hapa washafanya makundi ya kukodi magari kwa stere zitawapeleka katika mambo ya maasi. Aminini na mtambue kwamba iko siku mnakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Mmepata neema mama yangu, umepata neema dada yangu, umepata neema kaka yangu, umepata neema baba yangu. Neema uliokuwa nayo ni neema ya Ramadhani. Wako wenzako katika mahospitali mpaka leo yuko hai anapumua, lakini afya yake Mungu amekataa. Wao huwezi ukasaumu, wewe utaletewa tu chakula. Umepata neema baba yangu, amri uko nayo, nguvu uko nazo, unaswaumu. Wako ndugu zako katika hii muda siku ya leo saa 4:30 wanawapeleka makaburini, matani ya udongo yanakwenda, jeneza zinaenda kutolewa, sala ya jeneza inatolewa, maji tayari wameshamuosha. Ni nani huyu ambaye anayetolewa? Ni mwenye nguvu kama wewe, ni mwenye afya kama wewe, lakini muda wake Allah ameukatikiza. Familia inaiona jeneza linatolewa, watoto wanalia mama anaenda, watoto wanalia baba anaenda, watoto wanalia shangazi anaenda, watoto wanalia mama, leo tunabaki na nani? Nani atatuuzia nguo ya laidi? Ukitaka kujua tabu, waulize watu ambao walikuwa wananunuliwa nguo na mama zao. Leo wanakereka, leo wanahangaika, mayatima wanateseka, watu wanapata tabu. Waulize, ukitaka kujua umuhimu wa mama, uliza mtu ambaye amefiwa na mama yake. Leo tunavyozungumza, imamu shekhe wetu yuko makaburini. Yuko wapi Hamza Chongera? Yuko wapi leo marehemu Saidi Lui? Yuko wapi hawa tunaowataja hapa? Na matajiri leo wako wapi? Muhammad Rukara leo yuko wapi? Tunavyozungumza mwezi wa Ramadhani, futari mbalimbali zingetolewa katika Etalibu, leo yuko wapi? Tayari yuko makaburini. Ni wazi kwamba na sisi tuanze kuwa na maandalizi.